Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali. Kwa majina ninaitwa Martha Setembo, ni mke wa mume mmoja, na Mungu alitujalia kupata watoto watatu. First born wetu mwezi wa 10 anatimiza miaka 9. Second born ametimiza miaka 5 mwezi wa 5. Na Mungu alinijalia mtoto mwingine mdogo ana miezi 5 sasa. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa hiyo neema, lakini pia nilikuwa mwanafunzi kama wewe miaka 14 iliyopita ndo nilikuwa na mimi ninamaliza. Nilitoka hapa mwaka 2010 nikiwa nimehitimu degree ya accounting pale kwenye business school, na Mungu akanipa neema immediately, nikapata neema ya ku join na one of the auditing firm, big auditing firm wanaita in the world, ziko kama 4, mojawapo ambao kinaitwa PwC. Nilijoin pale kama accountant, nikafanya kazi for 2 years. Baada ya kupata CPA yangu, then nikaomba opportunity ya kuhamia kwenye auditing department, na Mungu akanijalia kuhamia kwenye auditing department kuanzia mwaka 2012. Mungu akanipa neema ya kugrow. Ilipofika mwaka 2015 nikawa promoted kuwa manager, na ilipofika mwaka 2021 nikawa promoted kuwa senior manager, na Mungu akanipa neema nyingine ya kutoka. Nimetoka mwaka huu mwezi wa 3, nimeenda sehemu nyingine kwa ambako ninasimamia mradi mmoja ambao unadili na masuala ya health, mimi nikiwa kama mtu ambaye ninasimamia masuala ya fedha mahali hapo. Na kwa neema ya Mungu kuna vitu vingine vizuri vinakuja, lakini for the interest of confidentiality naomba nisi disclose for now. Hallelujah. So topic ambayo nitaenda kucover ni kuhusiana na career journey. Ninaamini kwamba wote hapa tumekuja kusoma because kuna kitu ambacho tuna aim au tume vision kukiachieve katika maisha yetu. So tukianza na what is career? Career ni nini? So career, it can be defined kama ni what you do for a living, and it can range from those that require extensive experience or training and education to those you can just perform with only just a normal education and willingness to learn. But also you can say career is an occupation undertaken for a significant period of a person's life and with opportunities for progression. Kwa ninaamini hapa kuna walimu, ninaamini kuna wahasibu, ni vitu, kuna wengine ni engineer, kuna kila mmoja ambaye vile Mungu amempa kutazama na ndani yake kuweka kiu anataka kuwa nani. Siamini kwamba tume select hizo degree because hatukuwa na option nyingine, ila ninaamini kwamba tulichagua hizo options za kusoma kozi hii na hii na hii kwa sababu kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu aliweka kama desire ndani yetu kwamba natamani kufanya kitu hiki. Sasa kwenye career, kama ambavyo tunasema career journey, tunaanza na msingi wetu ni nini? Msingi wa career yako ni nini? Tukianza kwenye msingi kabisa, tunasema lazima uwe na vision. You must have a vision. Uwe na maono. Maono yako ni nini? Nikikuuliza kwa mfano, after 5 years to come, who you want to become? After 10 years to come, who you want to become? Lazima uone pale ambako unakuelekea. Hatusomi for the mere kama tumesoma tupate degree. Tukishapata degree, so what? Ndio tumepata degree, kesho kutwa tunamaliza, Lakini baada ya degree nini kinafuata baada ya hapo? Kazi ni kama vile ndo tunaanza. Ni kama vile tunaanza, ndio tumeanza. Hapo tunasema ni finalist, tunaona kwamba tumepata achievement kubwa, tumemaliza. Yes, of course ni achievement, lakini ndio kwanza unaanza your career journey. Kwa ni muhimu unapoanza jambo lolote uwe na maono, uwe na vision ambayo itakudirect njia gani ya kuendea. Neno la Mungu kwenye Mithali 29:18, ukisoma Amplified inasema where there is no vision, kwenye mabano, no revelation of God and his word, the people are unrestrained. Pasipokuwa na maono watu wanashindwa kujizuia. Usipokuwa na maono unataka kwenda wapi, utakubali kila kitu kinachokuja mbele yako kwa sababu tu hauna maono. Usipokuwa na lengo kwamba unataka kuattain lengo gani, chochote kitakuja, utapelekwa na upepo kwa sababu haujui unataka nini. Kuna watu wengi sana ambao saa ingine nikikutana nao nawaambia, okay, unataka kuwa nani? Au unataka kazi gani? Ah, mimi yoyote tu, mimi yoyote tu. Hiyo response inaonyesha kwanza you are desperate, lakini vile vile inaonyesha kwamba you don't have a vision. Huwezi ukasema kwamba unataka tu chochote. You need to know what do you want in your life. Na kuna vitu ambavyo Mungu hatuchagulii sisi. Mungu ametupa uhuru wa kuamua. Mungu ametupa uhuru wa kutaka sisi tuwe nini. Na ndio maana hakuna mtu ambaye alikuchagulia kwenda, I don't know, alikuchagulia kwenda kufanya hiyo kozi uliyoifanya. Kuna vitu tu unatokea kuvipenda. Kuna watu tu unatamani kuwa nao marafiki, lakini hakuna mtu ambaye anakuchagulia, si ndio? Haleluya. Vivyo hivyo kwenye maisha yetu, kwenye career zetu, as long as kwamba tunamuomba Mungu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kutusaidia kuwa mpaka pale sisi wenyewe tumeamua. Kuna nafasi ya Mungu, lakini kuna nafasi yetu sisi ili Mungu afanye cha kwake. Nitatumia experience yangu, lakini pia nitatumia experience kutoka kwenye characters kwenye Biblia, kwa sababu naamini wote ni wasomaji wazuri wa Biblia, ili tusaidie kujua sasa tunafanya nini au kitu gani kitusaidie, kitu gani kinatakiwa tukifanye ili tuwe na mwelekeo. Yaani mara nyingi tukianzaga mwanzo wa mwaka sasa, these are the goals of my year. Nafikiri watu wote tunakuwa tuna hiyo mipango kwamba ndani ya mwaka huu nataka ni attain 1, nataka ni attain 2, nataka ni attain 3. Na ikifika mwisho wa mwaka au ikifika katikati ya mwaka, you assess yourself. Nilisema nataka nifanye hiki, je, nimekiattain? Mama alisema mimi ni mkaguzi. Ni kweli kwamba katika maisha yetu we need to audit ourselves. We need to do self assessment. Tunataka kufanya self assessment even ya skills zetu. Ukiangalia kwenye matangazo ya kazi zinazotoka, kuna ile pale minimum qualification. Ukiassess zile minimum qualification ambazo zinahitajika kwa hiyo nafasi yako ambayo unataka, je, unazo? Kama hauna, what are you doing kuzipata? Kwa sababu huko ulimwenguni competition yani is real. Mnatoka nyinyi hapo Waduse, kuna wao wa UDSM, kuna wengine wamesoma chuo nje ya nchi, kuna wengine wamesoma sijui wapi, wamesoma wapi, wote. Kama vile ambavyo uliona ile chance moja, inasema anatafutwa engineer, anatafutwa accountant, ukasema kwamba nina apply, basi ujue kwamba kuna wenzako wengine 100 wana apply the same. Kitu gani kitakufanya wewe ku stand out among 100 applicants? Kitu gani kitakusaidia ku stand out ili waseme huyu ndio tunayemtaka? Tukiangalia kwenye Biblia, Yusufu had a vision. Tukiangalia kwenye Genesis ile chapter 37 kuanzia verse 5 to 11, tunaona ndoto ya Yusufu.
Na alidream hii ndoto akiwa na 17 years. Na nafikiri ni parable ambayo tunaijua, ni story ambayo tunaijua watu wengi. Aliona kwenye ndoto kwamba ndugu zake, aliona jua, aliona mwezi, aliona nyota vinamuinamia. Aliposhare ile vision yake, babake akamwambia, ni jambo gani hili? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia wewe? Lakini Biblia inasema, lakini baba yake aliliweka lile neno moyoni mwake. Yusufu alikuwa na hiyo vision akiwa na 17 years. Lakini ukiangalia kwenye Genesis 41 ambako ni baada ya miaka 13 ndiko ile ndoto ya Yusufu inakuwa attained. So kitu gani ambacho tunakiona hapa? Ni kweli unaweza kuwa una vision kwamba mimi after some times, after 5 years to come I want to be there. Lakini je, aulali tu na kuamka na kuwa hivyo ambavyo unavyotaka kuwa au unatamani kuwa? There is a process. We need to appreciate the process. Bad enough kwa watu ambao mara nyingi nikiwa ofisini as position ambayo nilikuwa nayo, every year tuna recruit watu wapya, na mara nyingi around May inakuwa ndio kipindi cha recruitment, na ninakuwa one of kama nakuwa selected kuwa part of the interview members. Kwa watu wanakuja, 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 wana apply, unaanza kuwauliza, na katika kitu ambacho tunakiassess sana tunasema kwamba ni professional competences ambazo tumezigroup kama like 5 competences ambazo tunaziassess. Huyu mtu anayo? Mojawapo tunaangalia leadership. What leadership attribute this person possess? Kwa sababu tunajua kwamba tunapokuchukua wewe after sometimes utakuwa promoted kuwa labda a senior of a certain group. Tunaenda labda kwa mfano kwenye audit, tunahitaji team leader. Je, una attribute ambazo sisi tutakushape unapoingia? Una attribute ambazo tunaweza tukazigroom ili sasa kukusaidia wewe kuwa a senior person, uweze kulead another team. Una hizo attribute zinaweza kusaidia wewe kuja kuwa a manager. Una hizo attribute za kusaidia kuwa senior manager and above. Kwa tunaangalia world leadership attribute. Na mara nyingi maswali ambayo tunauliza ni maswali ya kawaida tu. Labda kwa mfano umeshafanya kazi, ushawahi kufanya kazi kwenye any group? Obvious, yes. Tunakuwa kuna zile group assignment tunafanya, si ndio? Na kuna group assignment ambazo tunapewa chuoni, kuna kazi hii na kazi hii, au labda kuna kitu ambacho kuna any work ambao mmefanya, au labda mlienda field, kitu gani ulifanya. Sasa tunavyokuwa kwenye ile group, unfortunately naongea na finalist, natamani ningekuwa naongea hata na first year, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vingeweza kuwasaidia zaidi. Ukiwa kwenye ile group assignment, wewe role yako ni nini? Au tu tunafanya titi maji tumefanya tumesubmit, lakini what kind of skills are you getting out of that? Yaani ile tu ili kufanya kazi kwenye group unapata skills gani? Labda kuna coordination, labda kwa mfano nilikuwa group member, tuka create a WhatsApp group, I had to kama we call for a meeting, when we call for a meeting we discuss, we distribute work, kila mmoja anafanya part hii, anafanya part hii. Baada ya hapo tunakutana tena, tuna consolidate and then umeona? So those are the skills. Lakini wakati ukiwa unavifanya you don't appreciate kwamba these are the skills that I will need. Na kuna muda mwingine tunasema kwamba mimi sina experience, sasa wanataka mtu mwenye experience. No, is how do you present yourself. Hata huhitaji kuwa na ma experience makubwa, the small small experience ambayo you have, eh? Mungu amekusaidia, umekuwa ba selected, umekuwa ni leader, wewe ni chairperson wa USSF, sijui fellowship, umekuwa ni vice chair, umekuwa ni treasurer, umekuwa ni mjumbe labda. Normally tunaendaga kwenye zile mission, si ndio? Tukienda kwenye mission labda unakuwa ni group leader. Kwa masomo hivyo, okay, tunaenda kwenye mission lakini tuna sign labda leo tunaenda nyumba kwa nyumba, kiongozi wao atakuwa ni huyu. Kuna namna pale ambako how do you manage that thing kinakuwa enhance kupata a certain skill. Tukiangalia kwenye mfano wa Yusufu, Yusufu baada ya ile ndoto tu na kushare na ndugu zake, Biblia inatuambia kwamba ndugu zake walimchukia, wakaamua kumuuza. Walipomuuza akaenda kwenye nyumba ya Potifa, akaanza kufanya kazi. Wakati anafanya kazi, neno la Mungu linasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Mungu akampa neema, kila alilolifanya likafanikiwa. Kwa hiyo kama Biblia inasema kila alilolifanya, na hata Potifa mwenyewe aliona kwamba huyu mtu ni kila nikimpa hiki kinaenda vizuri, nikimpa hiki kinaenda vizuri. Jua kwamba alikuwa anamfanyia assessment. Asingeweza kujua kwamba huyu mtu kila anachokifanya kinaenda vizuri kama assessment ilikuwa haifanyiki. The same applies huko ulimwenguni. How do you manage your day to day? Hizi teen habits we do every day, teen habits we are doing every day, zina develop a character. Ukiamka asubuhi, ratiba yako ikoje? Unaamka, mwingine anaamka saa 4, anategemea kuajiliwa huyu. Akiamka saa 4 atakunywa chai, baada ya hapo yupo kwenye grupu la WhatsApp, ana chat, ana chat, ana chat mpaka simu inazima chaji, anaichaji tena. Siku hizi ndo tuna hizo ma Netflix. Tumeingia kwenye Netflix, tunaangalia movie series ambazo jinsi zilivyokuwa zinakuletea addiction. Anaangalia series the entire day. What kind of skill are you getting from that? Ndio wewe umeajiliwa, umeingia kazini, umeingia YouTube. Baada ya kufanya kazi huko busy YouTube, you think kwamba people they don't observe. We do. Yaani kama Potifa aliweza ku assess character ya Yusufu, akaona kwamba huyu jamaa mbona kila nikimpa kinafanikiwa, hebu ngoja nimwachie the entire management ya nyumba yangu. Ujue kwamba people also they do assess our performance huko ulimwenguni. Kinachokutofautisha wewe na mtu mwingine ni your performance. Haijalishi unanena kwa lugha, my friend. Haijalishi ukianza kuomba hapa mbingu zina, lakini kama you don't have any difference ambayo una provide, hakuna mtu atataka kufanya kazi na wewe. Lakini tunaona pia akapata scandal, akaenda gerezani. Lakini alipofika gerezani pia still yule mkuu wa magereza aliona kwamba Roho wa Bwana iko juu yake. Na siamini kwamba ilikuwa tu ni roho ya Bwana peke yake, lakini alikuwa anafanya kazi, na ndio maana kulikuwa kuna productivity inaonekana, na ndio maana akawa entrusted kwamba sasa awe mkuu wa watu wote. Kwa hiyo kipindi chote hichi ambacho Yusufu amepitia nyumbani kwa Potifa, gerezani, vilikuwa ni vitu ambavyo vinaandaa karakta yake, vinampitisha kwenye leadership ili aweze kufika pale ambako Mungu alimpa vision kwamba anakuwa mtu mkubwa. Unfortunate, siku hizi tunaona, mimi makazini naona sasa hichi kizazi sasa hivi ni shida, lakini Mungu naamini kwa sisi sio shida. Haleluya. Unaona mtu anakishaingia kazini anataka titi, titi, anataka matokeo ya haraka haraka. No, hiyo sio God's principle. Principle ya Mungu ni kwamba tuna grow kwenye kila eneo ambalo unapita. Mungu anakuequip with a certain skill ambayo utahitaji kesho. Wengi hapa tutamaliza, Wengine hatutopata kazi moja kwa moja, kuna wengine wataajiriwa immediate, au kuna wengine tayari hapa tunapoongea mna ajira zenu. Kuna wengine bado hawana ajira, watakaa watasota, lakini kila kipindi kile uko nyumbani, jaribu ku enhance your skills. Ikiwezekana kajitolee hata kwa bure, hata kama una mjomba wako anaweza akakusaidia nauli, akakusaidia na chakula, mwambie mjomba, ninatamani ku enhance my skills na naomba nisaidie nauli na chakula cha mchana, mimi nataka nikavolunteer somewhere. When you go there utapata skills ambazo wakiwa sasa wanatangaza kazi, you have that skill. Lakini ukikaa nyumbani, okay, sio lazima uende kwenye utasema sasa hivi kampuni nyingi hawakubali sio na nini na nini. Kuna mtu ana duka lake somewhere, go volunteer kwamba mimi nimesoma accounts, I have knowledge accounts, sijapata kazi bado, nipo natafuta kazi, lakini meanwhile naomba nikusaidie, mimi na volunteer. Yeye mwenyewe Mungu lazima yaani lazima tu mtasema huyu mtoto ngoja tu nitampa na mimi nitampa hii ya maji, nitampa hii ya nini. Lakini wakati unafanya pale day to day, una manage, unakuja customers, you talk to them na nini na nini na nini, una namna ambavyo unawauzia, namna ambavyo unafanya vitu vyako. You never know, we may even encounter people ambao watasema, hivi unafanya shughuli gani hapa? Baba, mimi nimemaliza chuo lakini bado sipata kazi. Akiangalia the kind ya commitment you have, akiangalia the way ambavyo unafanya kazi, those are the people ambao watakumention somewhere. Lakini tukikaa nyumbani asubuhi tuko na TV mpaka jioni, who will see you? Zikitafutwa skills, you don't have it, you don't have experience. So kitu ambacho nataka niseme ni kwamba vision ukiwa nayo inakusaidia kujua, sawa, mimi nataka nifike pale, na kwa jinsi nimefanya utafiti wangu, wewe tu ingia tu kwenye zile ajira portal, employment portal, angalia kila kazi ni common skill gani inahitajika, afu jiulize, do I have it? Kama una, do something. Nilikuwa kuna a small project ambayo I was doing na nikatafuta mtu wa kuja wa kunisaidia kui manage. Nikatumiwa CV moja. Nikaiangalia ile CV, it was very good CV. Nikasema I think this is the person ambao nahitaji nifanye naye. Then I called that person. Nikamwambia tukutane saa 4. Cha kwanza kabisa alifika saa 5 kasoro. So before that nikamtumia ujumbe kwamba tukutane siku fulani na nini na nini. Then she did not appear on that particular day. Then nikamtext nikamwambia I thought tulikuwa tuna appointment today kwamba tukutane na nini na nini. So no, ujue nilienda hospitali, nilikuwa naumwa, nilienda hospitali na nini na nini. Kwanza the way ile message ilivyoandikwa, yaani ukisoma message inakuonyesha huyu mtu ni wa darasa la 7, wakati CV yake inakuonyesha ni CV ya mtu wa chuo. Kwanza kama mna hiki kitabia watoto wa Mungu, naomba mkiache immediate. Hivi ujui neno kama dada linavyoandikwa, mtu anaandika DD. Ujui neno sasa, mtu anaandika sokso, sijui. Hivi mna ugonjwa gani mnao? I'm sorry, yani hapa nitakuwa mkali. Yani ni ugonjwa gani huo ambao mnao? Kuna tatizo gani ambalo huwezi kumaliza neno? Ndio hapo siku unaambia kwamba hivi mtumie huyu mtu CV yako, nimekurecommend, unaandika sister, mwenyewe anafanya si afu anaweka kistar. Yaani kama wewe ni mtu wa chuo, yani ni graduate, umesoma chuo miaka 3 au 4 au 5, uandishi wako tu wa normal message uko hivyo, Frank speaking, mimi nilivyoiona nikamtumia, nikatuma hiyo CV kwa another sister of mine, afu nikamtumia ile message, nika forward message na CV, nikamwambia, "Please check this CV." Akaiangalia. Nikamwambia, "Please check this text message." Nikamwambia, "Niambie unaona nini?" Akaniambia hii CV ni ya university student, hii message ni ya standard 7 ambaye yuko Uswahilini. So you never know, yani kwa uandishi wako tu, the small small things ambavyo sisi tunaona kama hivi ni vidogo vinaweza kukuzuia namna gani kupata opportunity somewhere. Okay, ile ikaisha, and then nikasema, "Mungu nisamee, maybe nina perceive things different." Nikamwambia naomba basi tukutane next Saturday muda fulani. She came but she was late. Niambia saa 4, kaja saa 5 kasoro. Likewise, nafikiri timetable ya seminar leo ilikuwa tunafika saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Tukafika saa ngapi? Saa ngapi tumefika? Those teen teen habits ndio siku umeitwa kwenye interview yako ya maana, umwambie uje saa 3, unafika saa 3:30. Do you think those people watakuwa na muda wa kukusubiria wewe wakati kuna wenzako lundo wamepanga pale foleni? Watasema kwamba okay, sasa hivi ilikuwa ni session ya fulani na fulani, kwa sababu kwenye interview normally inakuwa ni time, labda lisaa hili atakuwa ni Martha, kuanzia saa 3 hadi saa 4 ni Martha, kuanzia saa 4 hadi saa 5 ni Neema, kuanzia saa 5 hadi saa 6 ni fulani. Kwa hiyo umeambiwa uje saa 4 kwenye interview, unakuja saa 4:30. My friend, ushapoteza hiyo kazi. These teen teen habits, we are doing it every day, zina develop our characters. Don't underestimate every experience ambayo Mungu anakupa. Akaja and then nikamchukua nikasema kwamba okay, nisio peke yangu, nikamwita that sister of mine, nikamwambia this is the person ambaye nilikuwa nataka nimwachie ile project, naomba tumuassess. Kwa nikamwambia tu kwamba okay, tell us about yourself. Yani you can, yani if you compare the discussion, you compare the CV, ni vitu viwili tofauti. A person hawezi akajielezea, a person hawezi kuelezea maisha yake kufanya nini. Sasa najiuliza, mkiendaga field, mnaenda kufanya field kufanya nini? Field ni kwa ajili ya kuequip you with the skills, experience. Kwa as much as kwamba ulifanya field yani hiyo ni sababu tosha ya kukusaidia wewe kupata kazi sehemu. Lakini how do you explain yourself? How do you explain yourself? Assess yourself, jiulize, eh? Do your personal audit and kuwa frank. Kama kitu ukijui, kuwa frank kabisa, jiulize what sort of skills is needed. Sasa hivi tunaenda ni dunia hii ya utandawazi. Aliuliza mtu pale, unajua sasa hivi ni kweli sasa hivi ni yani technical savvy people ndio people ambao wanahitajika. Hallelujah. By showing your hands, raising your hands, ni nani ambaye anaweza akatumia vizuri Excel hapa tulipo? Microsoft Excel. You see? Skill ambayo hapa ulikuwa na room, yani there is a free, kama I don't know kama sasa hivi wanaendelea, lakini UDBS pale chini kuna computer room which is accessible to student free of charge.
Na kama if you need to pay, basi ndio utatakiwa ulipe, yani like sio pesa kubwa ambayo itakuequip huyu na knowledge. Hata mtu kwambia haya, washa sasa hii laptop, washa hii desktop, haya nenda kwenye, haya andika barua hapo. CV zetu tunawapelekea stationery watu wanaandalie, na unakuta iko uniformity. Ukiangalia yani CV zote zinafanana, ni nini? Stationery. Prepare yourself your CV. Na unakuta hizo CV ambazo zinaenda stationery, ukija nikikwambia sasa, sababu sisi, mimi nikipokea kwanza, first of all ninaangalia CV yako inasema nini. Kwa hiyo even questions ambazo nitakuuliza vitaendana na ile the way umeandika CV. Unakuta sasa CV yenyewe kuandaa mwenyewe umeandaliwa, na sio mbaya kuandaliwa. Baada ya kuandaliwa, hata you did not take time kuisoma kujua ulisema nini. Unafika kwenye interview unaulizwa, okay, tell me about your experience. I've seen you worked in this, nini, tell me about it. Unajua nilifanyaga pale kazi kwa miaka 2, then baada ya hapo nikatoka. Hiyo information tayari nishaona kwenye CV yako. Yani role yako ilikuwa ni nini? That is what I want to hear. What was your role? Yani kama ulikuwa nilifanya field labda chuo, ofisi ya Basa kama accountant. Tayari pale kwenye CV ushasema work experience, utasema kwamba ni field, mnaitaga practical training, maybe Basa from this day to this. Sasa mimi what I want to hear is your skill. What was your role? How did you do it? Ulikuwa unafanyaje fanyaje? Teamwork, ulikuwa unafanya yani, sababu hivyo ndio vitu ambavyo sasa hivi watu wanaviangalia. Your ability to work in the team. Kama huku chuoni ulikuwa kufanya mtihani unaigiliza, unaficha mtu mwingine asione. Huko ulimwenguni tunahitaji watu ambao they can work with other people. What sort of the team skills do you have? Kuna wengine tuna vile visilani. Yaani mimi, yani mimi, yani mimi, visilani, visilani. Akiambiwa kitu amesusa. Yaani hivyo, hizo ni childhood behavior. Ukikosolewa kidogo umenuna. Kuja nyingine upande huu kidogo. Samahani kama nakuwa mkali. Kidogo umenuna. Ukiambiwa no, Alex, what you have done here is not proper. You're supposed to do this and this and this. Ushanuna, yani ushakasirika. Kwa sababu tumekuwa used kuambiwa yes. Yes, what you have done is good. Lakini huku kuna constructive feedback ambayo ni feedback unapewa, saa ingine unasema Mungu wangu, yani hapa. Inakuchoma, lakini kitakachotofautisha wewe ni how do you take it? Do you take it personal na kununa, au you appreciate it, you embrace it na kufind ways ya namna gani ukaimprove. Those are the things we differentiate you. Hayo ndio mambo ambayo yatakutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be intentional on skills to learn. Yaani kwa hapa ambavyo nilivyoona zile hands, my friend people, jamani, Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, yani hizo ndio day to day tools we need. Day to day tools utakazozihitaji. Hata kama ukiwa ni mwalimu, utabidi uandike, wanaita sijui lessons, sijui lessons plan na nini, si ndio? Sasa wewe labda kama umejiandaa kufanya kwenda kufundisha huko shule za huko nini, yani, lakini kama umesema kwamba ushajiwekea vision, nataka niende nikae mwalimu labda kwenye international school na nini, those are the tools ambazo on day to day you need to use them.
Degree peke yake haitoshi. Let me tell you this. Hiyo degree yako peke yake haitoshi. What extra skill do you possess? So sisi binadamu ni we are, yani ni sum total of all our experience. We are sum totals of all our choices. We are sum total of all lessons learned. Everyday choice count. Everyday experience count. Kaka pale aliuliza, alisema unajua mimi ni msomi, lakini nikienda sehemu nyingine, nikienda kama mko mtaani na nataka nijichanganye na wenzangu, lakini watu wanaanza kuniambia, huyu msomi gani anichanganya, huyu ni msomi au sio msomi? Utayumbishwa na maneno ya watu kama haujajua out of that unataka kuachieve nini. Kwa sababu ni kweli unaweza kuwa ni msomi lakini hauna kazi. Kuna mtu ana duka lake pale Kariakoo, anatafuta mtu wa kuja kusimamia. Kwa sababu tu mimi ni university graduate, siwezi kwenda kufanya kazi Kariakoo ya kuuza duka. Lakini you never know ukikaa pale what kind of experience utakayopata, ambayo hiyo experience itakusaidia. Tukiangalia tu mfalme wa Daudi, mchungaji kondoo. Wakati Goliati anawatukana taifa la Mungu, anawatukana na askari wengine wote wakiwa wamenyong'onyea na yale maneno, hakuna ambaye mtu yuko bold enough kumface Goliath kutokana na muonekano wake. Daudi akaenda akataka kuvalishwa mavazi, akavalishwa manguo yale ya kijeshi. Baadaye akasema no, akamwambia tu naomba mimi tu niyavue haya mavazi kwa sababu I'm not used to it. Lakini angalia maneno ambayo Daudi anamwambia Sauli. Anamwambia mtumishi wako, wakati baba yangu aliponituma kuchunga kondoo, nilikutana na dubu, nilikutana na simba, lakini nikawashinda kwa uwezo wa Mungu. Vivyo hivyo hata huyu Goliath asiyetahiriwa siku ya leo ninaweza nikamface. Kitu ambacho Daudi alikuwa na demonstrate ni experience. Daudi alikuwa na demonstrate experience. Kwa hiyo inawezekana isifananie your bigger vision, lakini it add on. Inaweza isifananie yale maono yako makubwa, lakini it add on. Hebu imagine kama Daudi asingekutana na ile experience ya simba na dubu. Do you think angekuwa bold enough kumface Goliath? Tuambizane. Angekuwa bold enough kumface Goliath? Asingeweza. Lakini kipindi kile wakati anatumwa kwenda kuchunga, yamkini akasema hivi, yani among all the work, yani kazi zote mimi ndo nimepewa kazi hii ambayo kiduni duni, yani kazi mimi ya kuwa kweli ya kuwa mchungaji, yani katika kazi zote babangu hajaona kunipa mimi, amenipa kazi ya uchungaji. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa for a bigger picture. Aliona kabisa mbele yake kuna kitu, kuna promotion yake. Yani kwa sababu ukija kusoma Biblia utaona pale ambako Daudi alipomshinda Goliati, watu wakaanza kumsifu. Sauli kaua sijui makumi, Daudi kaua makumi elfu na vitu kama hivyo. Lakini baadaye ndo Mungu anampeleka sasa kwenye kuwa mfalme. Lakini kitu gani ambacho kilichomuonyesha Daudi ni kutokana na ile experience, teeny teeny habits, those characters, those things ambavyo tunavidharau. Mara nyingi tunapataga opportunity ya kwenda kwenye field practical training. Tunaishije vipi kule na watu? Au ndo kila siku unafika wewe umechelewa? Ukikaa pale kazini baada ya kufanya kazi na wewe Kuna kipindi wakati niko chuo nilipata neema ya kufanya field, sitamani sababu najua vita nini, sitamani kutaja organization, lakini one of the organization kubwa tu za serikalini. Bwana, ilikuwa kufika pale, yaani kuanzia saa 4 watu wanacheza karata kwenye laptop, kuna karata na mtu anacheza karata, anacheza karata, anacheza karata mpaka jioni. Yaani anaingia anacheza karata mpaka anaondoka. Sasa na wewe mwenzangu umeenda field, umekuta huo ndo mchezo. Mwanzo yule kaajiliwa, wewe umeenda pale kwa ajili ya kupata experience, na wewe naye uko karata karata. Sasa unaitwa sasa kwenye interview, ehe, mtuelezee ulikuwa unafanya kazi gani? Utaweza kukuelezea? Utaweza kuelezea ulikuwa unacheza karata? Basi nakwambia si kipindi kile mimi ndo nilikuwa kama vile ndo ile bulldozer. Nachukua ma payment voucher, nayaandika, napeleka huku, napeleka huku. Basi wakiona vile ndo umefanyia kazi, ni ikifika jioni, chukua hii mdogo wangu, una shilingi 40,000 hapo, maisha yanaenda. Lakini ni vitu ambavyo baadaye unapoenda kwenye kazi, unapoambiwa hey, ulikuwa unafanya nini? Naambia kwamba nilipokuwa pale nilikuwa naandaa payment voucher, mimi nilikuwa naandaa, naangalia supporting document zote zimekaa properly, ninapeleka kwenye approval level mbalimbali. Baada ya hapo tunaenda tunaziandikia, zikishakuwa properly approved tunaziandikia cheki, zile cheki tunampa kashia, anazipeleka benki. Kwa mtu anaona kwamba you have a skill, na hiyo ni field tu ya miezi mitatu, sio ile experience ya miaka 10 sio mingapi. But you have an experience ambayo ndio hiyo hiyo utaitumia unapokuwa umepata ajira. Lakini weke kipindi cha miezi mitatu unacheza karata. Siku hizi ndo Mungu ametusaidia, tuna teknolojia, Instagram. Una peluzi, kutoka hapo TikTok umeingia, umepeluzi, umepeluzi. Mpaka ikifika jioni simu imesema charge, ndio yani kama ndio tiketi yako ya kustop kufanya unachofanya. How do you use your time? Watoto wa Mungu, huko duniani people they want to work with people who can provide solution. You need to be able to provide solution. You need to be able to solve problems. Tukiangalia hata kwenye Biblia, all people ambao walipata promotion ni kwa sababu waliweza kusolve a problem. Yusufu mwenyewe, Farao anauliza baada pale kuitwa, akamtafsiria ndoto, aka-articulate what needs to be done, kwamba Farao na ampate mtu mwenye akili ambaye titi. Farao akasikiliza, akasema tumpate wapi mtu mwenye akili na mwenye roho wa Mungu kama wewe? Kwa sababu gani? Alisolve problem. Wewe mwenzangu una solve problem gani? Kwa sababu utaulizwa, why should we employ you? Tell us, we have 100 candidates here. Why should we hire you? Why? Tell us, why should we hire you? Among 100, why should we hire you? What skill utademonstrate kwamba ukiniajiri mimi ninaweza kufanya moja, ninaweza kufanya mbili, ninaweza kufanya tatu. Ukiwa na confidence because you can do it. Because you can deliver. Sasa hivi tuna huko ulimwenguni huko watu wanataka T-shaped person. Nikisema T-shaped person ni kwamba ni mtu ambaye ana multiple skills. Yaani una ile core yako, sawa, wewe una labda ni mwalimu au labda wewe ni IT person, lakini ukiachana na IT, what else can you do?
Mtu angalie, nikimweka kwenye timu huyu, kama mtu wa IT aba hayupo, huyu mtu ingawa ni accountant, lakini sababu ana skills za IT anaweza akasupport, yani anaweza akaziba mashimo. Au wewe ndo mwalimu, ndo mwalimu basi. Ya mimi mwalimu tu nanitosha. Tukiwa hivyo tutakuwa ordinary people. Just ordinary, the mere ordinary people. Walimu wako wengi duniani, lakini aim to be a different mwalimu. Wahasibu wako wengi, lakini aim to be different. Civil engineers wako wengi, aim to be different. Ask yourself, tunaye huyu Roho Mtakatifu? Basi tunaye, tunasema Roho Mtakatifu atatujulisha yote, atatufundisha. Tunaye. Kama tunaye Roho Mtakatifu, let us ask Roho Mtakatifu, what kind of skill nikiangalia 5 years to come itakuwa inahitajika sana kwenye market yangu. Roho Mtakatifu nisaidie niweze kuipata hiyo skill. Sasa hivi kuja kuangalia watu wanasema makampuni mengi, emotional intelligence, your ability to work with people, kumanage emotions mbalimbali, yani una hiyo ability. Kwa kuna some things we need to learn, there are things we need to relearn, and there are things we need to unlearn. Kuna vitu we need to learn, kuna vitu we need to relearn, na kuna vitu we need to unlearn. Kama ulikuwa na vihabiti vya hivyo, especially kama moja hapo nimesema hivyo message, the normal text tu. Kama ulikuwa na tabia vile visokso, sijui vidide, unlearn that habit. Umesoma Kiswahili vizuri, unaelewa Kiswahili, unaelewa Kiingereza vizuri, andika proper words. Kama ni dada isomeke dada. Kama nitakuja isomeke nitakuja, sio N I imeachwa. Mpaka nasema hivi, au wino unaisha kwenye simu. Eti ni ugonjwa gani huu umeingia sasa hivi? Kuna siku moja nilikuwa na mume wangu, kulikuwa kuna mtoto ambaye akaandika message hiyo, ni yuko chuo UDOM. Akaandika message ba mdogo si nini nini nini, andika. Yaani aliposhika tu ile message akampigia simu. Akamwambia, unasoma degree gani? Ya Kiswahili. Ya Kiswahili. Hivi ndio Kiswahili kinaandikwa. Ukiangalia message ya mwanafunzi wa chuo anayesoma degree ya Kiswahili na message havifanani. Sasa nauliza, wewe kesho ndo unaajiriwa wapi? Unajua tukiwa kuchuoni huku tunaona maisha kama vile, lakini uhalisia ni pale unapotoka nje. Kuna opportunities nyingi sana ambazo ulikuwa nazo, lakini zilikuwa zinakupita tu. Kwa nimezungumzia employers seek for the problem solvers. Ask yourself, among many candidates seeking for the same opportunity I'm applying for, how do I position myself to bring difference? What solution I have to solve the existing problem? Good enough ni kwamba you have the Holy Spirit who give us understanding and wisdom. Pray. Ukiwa unaenda kwenye interview, angalia job description. Mtu mwingine ana apply kazi akiambia, okay, so tell me what do you expect kwamba will be your role? Hajui, lakini ka apply. Sasa unaulizwa wewe, job description uliiona au kuiona? Job description iko pale kukusaidia Kuanza kuunderstand kwamba what will be expected from me, sawa? Na vile vile kusema sasa kutokana na hii kiki experience changu pale field nilichokuwa nafanya, how can I relate, eh? Kile nilichokuwa nafanya field na hiki ambacho natakiwa kuja kukifanya, kwa sababu haimaanishi kwamba employers wanataka ni mtu mwenye yani anayeweza kufanya chuo hivyo exactly, kwa sababu tunategemea pia kutakuwa kuna career development, si ndio? Sasa kama una apply kazi ambayo each and everything tayari unacho, hiyo kazi haina growth, si ndio? Yaani kama tayari una skills zote 100% yaani vitu ambavyo tayari ushavifanya vyote, hakuna growth hapo. Growth inakuja pale katika vitu vile 10 vilivyolistiwa, at least I have 5. Sasa ni namna gani hii job description nikiangalia na experience yangu, nilikuwa leader pale USSF. Hapa kwenye CV nasema awe ability to lead others. Okay. Wakati niko chuo nilisoma soma kale kakozi kadogo kale ka computer. Hapa inasema computer knowledge is added advantage. Okay. Pale nilivyokuwa chuo mwaka wa pili nilienda kufanya practical training pale Vodacom. Na wakati nikiwa Vodacom nilikuwa kama customer care. Walikuwa wateja wanakuja, ninawahudumia na nini. Okay, CV inasema hapa job description inasema labda ni mtu ambaye atakuwa ni interpersonal skills will be needed. Sasa hapo unakuja kusema kwamba unaposema, hey, tell us about yourself, don't just mention your name and your education. Hivyo tayari ipo kwenye CV, mtu ameshaviona. The mere fact mpaka amekuita kwenye interview tayari ameona kwamba you possess zile. Lakini sasa namna gani you articulate, how do you link your experience and what is needed kwenye hii job description hii inayosema na skills zangu, how can I, sio mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa kimya sana. Tunaelewana? Nina make sense? Nina make sense? You need to demonstrate, my people. It is bad kwamba sisi watoto wa Mungu ndo tunapigwa huko nje. People ambao they are trusted. Eh? Naamini kwamba nikikuweka wewe hautoiba, hautofanya rushwa. Lakini tunapigwa huko ulimwenguni, we don't have these skills. Hatuwezi hata kujielezea wenyewe. Unaenda kwenye interview kama nini na nini, before hata hujaenda, chukua hata marafiki zako au hata kaka yako. Mimi naenda kwenye interview. Interview yangu inasema hivi, sio ya nini na nini. Nisaidie, ask me questions na nini. Mtu anaenda kwenye interview, kama nimesema job description hajasoma, hata hajafanya research ya hiyo kampuni. What do they offer? What is their vision? What is their values? Anaenda tu. Okay, tell us, okay. So how do you know about, I found it in LinkedIn. Sawa, ehe. So how is your values linked to our organization?